Action.
Siri, siri, chunga
Unaweza kuongea una shida gani wewe?
Mamtu.
Abeba.
Vipi za mamko mamtu?
Safi tu.
Mbona nimefika mezani sijakuta mazingira ya msosi?
Nilikuwa nafanya usafi, nikimaliza nitakuandalia. Kila siku nenda kwa Milanzi, kwani hauna muda wa kukaa na mimi hapo nyumbani?
Basi kipenzi changu, ila kumbuka hii nyumba imetujengea yeye Milanzi.
Hata kama ametujenga hii nyumba, ndio kila siku uende kwao?
Sawa, ni ngoja niende huko basi.
Na huyo shemeji yake huyo wamekuta na barua mfukoni. Hiyo barua imeandikwa namba namba tu, haijaandikwa namba ya simu wala maneno. Sasa wewe ubishi wako, subiri akukute.
Unasema?
Subiri akukute.
Kajuaje huyo? Mbona ananitisha? Lakini basi.
Siri, siri yangu mimi naijua mwenyewe. Siri, siri inaweza kugeuka jembe. Unampa mtu, unampa yeye, na siri yako inageuka kelele.
Eti kuna dada wanasema wanataka
Siri, siri, chunga siri.
sasa washindane nalo. Oh, safi.
Unasemaje?
Safi ni aje?
Safi.
Vipi za nyumbani?
Nyumbani safi wewe. Unatoka wapi?
Ah, mimi natoka kwa brother ile Mr.
Brother.
Milanzi.
Ah.
Eh.
Unaenda kufanya nini mwenzangu?
Ndugu yangu, huko kuna msala sana.
Msala upi tena?
Shemeji yake amegongwa na pikipiki.
Oh. Kwani ile familia imekumbwa na matatizo gani?
Rafiki yangu, kuniuliza hivyo, yani itakuwa yani sijui vya kukuambia.
Maana juzi mtoto wake amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na hivi leo hivi tunavyokutana ndo ananiambia kwamba tena ina maana shemeji yake ameumia kwa accident cha pikipiki. Yaani sielewi yani.
Sasa ndio hivyo.
Inakuwaje hapo?
Tukutana baadaye ofisini kwako pale.
Basi poa, mimi nawahi.
Tuongea.
Poa.
Binadamu, binadamu kweli ni wabaya, unaweza ukatunza siri, siri yake ikavunjika. Mama, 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 Milanzi tuna siri, Elsam kavuruga siri, siri yangu, siri, siri yangu. Unaweza kumpa mtu siri yako. Yeah.
Ah, vipi?
Kwani nikikuuliza mwenzangu, nasikia ile familia ya Milanzi kwa wewe mwenzangu naionaje?
Yaani bro, kuhusu familia ya Milanzi mimi naona kama video, kwa sababu juzi wamemteka mtoto wake na mkewe. Kwa hiyo yani bro, ile maisha yake, maisha ya Milanzi yapo kama viigizo, kwa sababu jana ametekwa mkewe na mtoto wake pia. Sasa yani maisha ya yule bro yapo kama viigizo fulani.
Nahisi kuna siri kwa familia ile inayojificha.
Siri?
Wauone hapo?
Inawezekana kuna siri inajificha, lakini itajulikana tu kama kuna siri, kwa sababu huwezi ukaificha siri ama ukaikumbatia siri muda mrefu. Hakuna kitu kitachokuacha siri katika hii dunia.
Poa basi tuachane nayo. Kwa mchezo tumemaliza hapa, nimekupiga mwanangu, poa basi.
Hamna mwanangu, leo nilikuwa na stress unajua zile. Lakini kesho mimi nitakupedidi. Mimi ni komando kuhusu mchezo hii.
Poa basi, imeisha mwanangu.
Ya poa mwanangu.
Safi, vipi dogo?
Tafadhali brother, naomba msaada wako.
Una shida gani?
Sasa na siku tatu sijala. Sasa nakuomba msaada wako. Nimeshika njaa sana.
No. Dogo, mimi hapa sema kweli sina japo kitu. Yaani mfukoni nimechalala sana. Nikasema nini? Kuna ndogo hapa, twende pale nikakupatia chochote kitu basi wewe.
Sawa brother, utakuwa mnisaidia sana.
Haya poa. Twende. Wadogo, chukua moja hapo.
Asante brother.
Ah, poa, wewe tembea tu.
Ana mapenzi na mapenzi na nipigie tena. Ah, man, tena man, ah, chosha sana. Napenda bishodi katika nyumbani mwisi au saa 7 cha siku sama mlangoni kwangu jamani. Ai, saa 7 cha siku bishodi au mwizi nani le? Shangaa. Wewe unabisha hodi binadamu bwana. Unajua wewe unabisha hodi. Wewe mtoto mlangoni kwangu unafanya nini? Saa 7 usiku wote unafanya nini?
Na shida.
Una shida gani wewe? Wewe mwizi?
Hamna, mimi na njaa.
Njaa? Subiri kidogo. Usiofie, mbona lazima kuongea vizuri. Jamani. Ng'ombe hizi. Usiogope, usiogope. Kaka, usiogope. Kaa. Dakika moja.
Unaweza kuongea, una shida gani wewe?
Sasa mimi hapa.
Waongee vizuri, usiogope.
Mimi nina shida. Sina pakula wala sina pakulala.
Hauna pakula wala pakulala.
Ndio.
Ndugu yangu, pole sana, pole sana. Usijali, mimi nitakuhifadhi hapo nyumbani, utakula, utakula, usiogope. Msikie?
Asante, utakuwa umenisaidia sana.
Ala, subiri kidogo.
Haya.
Subiri kidogo, nakuja. Subiri kidogo. Umesikia?
Ndio.
Ah, poa sana sasa. Ah, watoto wangu humu ndani ameweka wapi?
Mimi sijui.
Ha?
Kwanza nalala.
Hapa vipi tena? Mbona mlango hujafungwa wapi? Kuna usalama kweli humu ndani? Ha? Huyu dogo vipi? Mara ya mwanzo nimekutana naye, alafu nafika hapa tena ndo namkuta. Alafu ndugu yangu hapa cha ajabu amelala. Kuna usalama kweli? Ah, anyway, achana naye. Wadogo vipi?
Poa.
Vipi mdogo wangu, mbona amelala hapa? Kuna usalama nao umetafuta nini? Umekuja kutafuta nini hapa?
Brother, kama unavyonijua mimi brother ombaomba. Tumekutana pale mlangoni, mimi kuja naomba, akanikaribisha humu ndani, akaingia ndani, na ghafla namuona amelala.
Poa. Poa. Wadogo.
Naam.
Mimi natoka hapa, nasikia? Akiamuka huyo mjamaa mwambie tu kwamba rafiki yako Salimu alikuja hapa alikutembelea kidogo, unasikia?
Nasikia brother.
Ah, mimi naenda zangu kwenye harakati zangu.
Ah, poa.
Usikose kumfahamisha huyo.
Tafahamisha nifika hivi.
Haya, poa.
Za asubuhi.
Salama. Kumbe ulienda kisimani?
Ndiyo, nilikuacha ndani unalala. Niliona usumbufu kuamsha nikaenda kisimani. Maisha haya maisha gani? Ndani hakuna chakula, hakuna mkaa. Maisha haya maisha gani?
Yangu. Yangu.
Abe, mume wangu nakuja. Sasa mume wangu, humu ndani hakuna chochote, hakuna unga, hakuna mkaa, hata sukari imeisha.
Mkaa umeisha? Yaani kusema kweli mke wangu leo nimeamka vibaya, sina chochote hapa.
Siri yangu mimi naijua mwenyewe. Siri, siri inaweza kugeuka jembe. Unampa mtu, unampa yeye, na siri yako inageuka kelele.